Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Oktoba 24 siku ya Alhamisi asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tutaanza kuliangazia gazeti lako Mwananchi kwenye habari kubwa zopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema jadila la uchumi, matumizi hundi ndio yanakaribia mwisho. Ndio ni gazeti lako la Mwananchi inasema matumizi ya hundi ndio yanakaribia mwisho. Lakini polisi mstaafu aliyejijengea kaburi aja na mapya. Polisi mstaafu aliyejijengea kaburi aja na mapya. Lakini mnyukano uchaguzi wa serikali za mitaa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi, ni mnyukano uchaguzi serikali za mitaa. Lakini simanzi wanakwaya wakiagwa Dar es Salaam. Lakini kaya milioni 1.2 kupata bima bure ya afya kwa watoto. Kaya milioni 1.2 kupata bima bure ya afya kwa wote. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana gazeti la Mwananchi, tuangazie kwenye gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii. Linaanza na habari kubwa inayosema Chadema ya guna, CCM yasema ilikubali matokeo yoyote. Hiyo ni habari ukurasa wa pili mpaka ukurasa wa 8. Lakini makamu wa rais aita wawekezaji nishati joto ardhi. Makamu wa rais aita wawekezaji nishati joto ardhi. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Nipashe. Na TCRA yajigamba kumaliza laini za tuma namba hii. TCRA yatamba kumaliza laini za tuma kwa namba hii. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiendelea kwenye gazeti la Nipashe kuna habari inayosema simanzi miili ya wanakwaya watano KKKT ikiagwa. Simanzi ya wanakwaya watano KKKT wakiagwa. Lakini wanaoishi na selimundu wataka upimaji kabla ya ndoa. Wanaoishi na selimundu wataka upimaji kabla ya ndoa. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Nipashe, tuangazie kwenye gazeti lako gazeti la Tanzania Leo. Linaanza na habari inayosema Biteko atamani kiwanda cha magari ya umeme nchini. Biteko atamani kiwanda cha magari ya umeme nchini. Lakini Samia aweka rekodi utalii. Samia aweka rekodi utalii. Wanakwaya watano KKKT wazo hili waliofariki ajalini waagwa Dar es Salaam. Lakini bunge la Marekani la kubali falsafa ya fuara. Bunge la Marekani la kubali falsafa ya fuara. BOT yafundisha umuhimu wa akiba. Lakini Kariakoo kutoa huduma saa 24. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za mbele. Na tukiachana gazeti ya Tanzania Leo kwenye kurasa za mbele, tuangazie kwenye gazeti lako la Mwanahabari na lenye nambari kubwa inayosema Bashungwa azindua jengo la utawala la milioni 119.9 sekondari ya Mwendege Mkuranga. Bashungwa azindua jengo la utawala la milioni 119.9 sekondari ya Mwandege Mkuranga. Lakini wasichana wana uwezo nguvu hushika fursa za nafasi ya uongozi. Wasichana wana uwezo wa nguvu za kushika fursa za nafasi ya uongozi. Lakini Dr. Mpango akaribisha uwekezaji jotoridi Tanzania. Dr. Mpango akaribisha uwekezaji jotoridi joto ardhi Tanzania. Lakini Wizara ya Uchukuzi kuangazia ukuaji wa uchumi. Wizara ya Uchukuzi kuangazia ukuaji wa uchumi. Lakini Waziri Mkenda asifu kazi ya TIRA, ataka waendelee kuvutia. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye gazeti la Zanzibar Leo kwenye kurasa mbele kuna habari kubwa inayosema tunaipa kipaumbele teknolojia kukabili mabadiliko ya dunia. Huyo ni Dr. Mwinyi asema tunaipa kipaumbele teknolojia kukabili mabadiliko ya dunia. Lakini IDF yathibitisha kumuua mrithi wa Nasrallah. Lakini Dr. Mwinyi mgeni rasmi kilele siku ya wadau ya watu wenye ulemavu duniani. Dr. Mwinyi mgeni rasmi kilele cha siku ya watu wenye ulemavu duniani. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Na Balozi Chana aishukuru UNDP kumfadhili miradi ya uhifadhi. Huyo ni Dr. Chana, Balozi Chana aishukuru UNDP kufadhili miradi ya uhifadhi. Lakini naibu spika apongeza juhudi za China kuisaidia sekta ya afya.
Naibu Spika aipongeza China kusaidia sekta ya afya. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye gazeti la Taifa Tanzania na lenye kurasa za mbele linaanza na habari inayosema Rukwa Morogoro zaongoza kwa ulaghai wa simu za mkononi. Rukwa na Morogoro zaongoza kwa ulaghai za simu za mkononi. Lakini Dr. Ndumbaro, bodi ya filamu kuandaa filamu 5 za kimkakati. Lakini Afrika yaamua kwenda pamoja kuendeleza joto ardhi. Afrika yaamua kwenda pamoja kuendeleza joto ardhi. Lakini wauza senene wanavyofikia masoko kidijitali. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Taifa Tanzania kwenye kurasa za mbele, sasa tuangazie kwenye gazeti lako la Dira. Ndani ya gazeti la Dira linaanza na habari inayosema Dr. Mpango ataka Afrika kuunganisha nguvu uendelezaji wa joto ardhi. Dr. Mpango ataka Afrika kuunganisha nguvu uendelezaji wa joto ardhi. Lakini aeleza umuhimu wa sekta binafsi kuhusishwa uendelezaji joto ardhi. Lakini alikaribisha uwekezaji katika vyanzo vya joto ardhi Tanzania. Kapinga mshukuru Dr. Samia kwa dira inavyoimarisha sekta ya nishati. Hiyo ni habari kurasa 3 wa gazeti lako la Dira. Lakini Tanzania kujifunza teknolojia ya magari ya umeme Singapore. Tanzania kujifunza teknolojia ya magari ya umeme Singapore. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Dira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Dira, kwenye gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge lina habari kubwa inayosema Mpango akaribisha wawekezaji. Huyu ni Philip Isdori Mpango, makamu wa rais, akukaribisha wawekezaji Afrika kuunganishwa nguvu uendeshaji wa nishati ya joto ardhi. Lakini Profesa Mbarawa tunaangazia ukuaji wa uchumi sekta ya ndege, reli na bandari. Hiyo ni habari kurasa wa 3. Lakini Bwigane TPA imejizatiti uwekezaji wa teknolojia. Wasema Bwigane asema TPA imejizatiti uwekezaji wa teknolojia. Lakini mdomo ulivyomponza Gachagua kuondolewa madarakani. Mdomo ulivyomponza Gachagua kuondolewa madarakani. Lakini kuna habari bado inayosema mkakati wa ujenzi wa daraja la Jangwani, Rais Dr. Samia apongezwa kila kona. Mkakati ujenzi wa daraja la Jangwani, Rais Samia apongezwa kila kona. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado tukiangazia gazeti lako la Wamachinga lenye kurasa mbele lenye habari kubwa ni ya Dr. Mpango akaribisha wawekezaji nchini Tanzania. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga. Na tukiachana sasa na magazeti kwenye kurasa za mbele, tuangazie kwenye michezo na burudani. Tunaanza kuliangazia gazeti lako la Wamachinga, linaanza na habari inayosema Gamondi ajivunia nyota wake uongozi bora. Gamondi ajivunia nyota wake na uongozi bora. Lakini kocha Simba awatuliza mashabiki. Kocha Simba awatuliza mashabiki. Mwambusi atoa Coastal Union. Kipa Prison ajutia makosa yake. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Dira kwenye michezo naandika Gamondi ajivunia nyota wake, Shabalala awatuliza mashabiki, Mwambusi aibukia Coastal. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Tanzania Leo kwenye michezo linaandika alama 6, Gamondi achora lamani ugenini, alia ugumu wa ratiba. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Nipashe na lenyewe kwenye michezo lina habari kubwa anayosema Fadlu, kipa Prison amepunguza mabao yetu. Huyu ni Fadlu asema kipa Prison amepunguza mabao yetu. Lakini Gamondi atambia ubora wa Yanga. Huyu ni kocha mkuu wa Young Africans Miguel Gamondi atambia ubora wa Yanga. Kocha huyo afunguka, ndio unaamua matokeo ya mechi. Huo ni ubora wa Yanga. Gamondi anaoutambia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari na yenyewe kwenye michezo linaandika mashabiki Simba wa mpatano Shemalon. Mashabiki Simba wa mpatano Shemalon wasema ni kitasa anayejituma na kuipambania timu, wana matumaini makubwa na ushindi dhidi ya Namungo kesho. Lakini kuna habari inasema Tabora United yaipiga Pamba goli 1-0 Al Hassan Mwinyi. Tabora United yaibuka na ushindi kwa kuitandika Pamba goli 1-0 ikiwa nyumbani. Lakini kimataifa, Chelsea ya mkomalia Acheampong asaini mkataba mpya. Chelsea ya mkomalia Acheampong asaini mkataba mpya. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana gazeti La Mwanahabari kwenye michezo, tuangazie kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Kwenye michezo linaandika Dr. Ndumbaro, bodi ya filamu kuandaa filamu 5 za kimkakati. Lakini Tabora United yasonga mbele nafasi ya 7 ya ichapa Pamba Jiji. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Lakini Aisha Enekia waungana na Twiga Stars Morocco. Aisha na Enekia waungana na Twiga Stars Morocco. Hiyo ni habari ukurasa wa 14 wa gazeti lako la Taifa Tanzania kwenye michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Zanzibar Leo kwenye michezo naandika Gamondi aweka sawa kikosi kuikabili Coastal Union. Mshambuliaji Fountain Gate afichua siri ya mafanikio. Lakini mafunzo yaichezesha gwaride Kipanga. FIFA yashtumiwa kutolipa wachezaji. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia sasa kwenye gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti lina habari kubwa inayosema ukimuona utatokwa na machozi, ni nani huyo? Lakini habari inasema ukimuona utatokwa na machozi. Lakini 11 pasua kichwa Simba, Fadlu awapa akili mpya Master, Madina ajifungia gofu Afrika, Yanga ni mwendo wa rekodi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Mwanaspoti ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.